Ambazo hata wewe unajiuliza changamoto hizi chanzo chake ni nini, unashindwa kuelewa. Hivyo tunaviita vifungo. Usinielewe vibaya, nielewe namna hii. Simaanishi kila changamoto ni kifungo, lakini kuna vyangamoto vingine au kuna changamoto zingine ambazo si changamoto za kawaida. Labda ningelikuwa na lugha nzuri ya kuelezea ungeweza kunielewa, lakini naamini utanielewa. Kwa hiyo ninapozungumza habari ya vifungo, nazungumzia changamoto ambazo si changamoto za kawaida. Manake matatizo ambayo si matatizo ya kawaida. Na wewe mwenyewe unajiuliza, hivi kwa nini mimi niko hivi? Kwa nini mimi nifikie hapa? Kwa nini mimi nimekuwa hivi? Kwa nini mimi ninayaona haya? Kwa nini mimi haya yanatokea kwangu? Na maswali hayo huwezi kupata majibu. Kuna vitu vingine kama hivyo, ama niseme kuna changamoto zingine kama hizo ambazo chanzo chake ni vifungo ambavyo viko kwenye maisha yako. Na wiki hii ni wiki ya kushughulikia hivyo vitu vinavyoitwa nini? Vifungo. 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 Labda uniambie ni nini ambacho kinaweza kikatokea kwenye maisha yako ambacho si cha kawaida? Hebu jiulize, ni nini ambacho kinaweza kikatokea kwenye maisha ya mtu ambacho si cha kawaida? Labda nieleze mfano, na ni mifano hai kabisa. Kuna mtu anakuwa na madeni ambayo hata yeye mwenyewe anashindwa kuelewa, hivi kwa nini ni mimi kwangu tu? Hili likiondoka lingine linaingia, hili likiondoka na lingine linaingia, ukililipa hili na lingine linaingia, ukililipa na hili na lingine linaingia, na kila deni lazima uaibishwe, lazima uaibike. Haimaanishi kukopa ni mbaya, ama kukopa ni kifungo, ama kukopa ni tayari wewe umeingia kwenye vifungo. Lakini kuna mikopo ama madeni ambayo yanakuwa sasa si ya kawaida. Na wewe unajiuliza kwa nini? Mbona nimejitahidi hivi lakini nimejikuta niko hivi? Vifungo vingine vinaweza vikawa ni kutokukubaliwa.